أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ثم الصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العلم الظاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد، وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين، وبعد. أيها الأحبة، أحييكم بتحية الإسلام المباركة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول المولى سبحانه وتعالى في كتابه المجيد: يا قوم ادخلوا الأرض المقدسة التي كتب الله لكم ولا ترتدوا على أدباركم فتنقلبوا خاسرين. سورة المائدة الآية 21. طبعا kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuweza kutupa taufik ya kuonana tena kwenye Ijumaa hii ya mwisho katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan, kwenye Ijumaa hii ambayo hatutokuwa na Ijumaa nyingine tena kama hii mpaka mwakani, kwa wale ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawapa taufiki ya kuweza kuishi mpaka hapo mwakani. Tunamshukuru Mungu kuonana tena kwenye Ijumaa hii ambayo ni Ijumaa ya taudiu shahri Ramadhan, ni Ijumaa ya kuuaga mwezi mtukufu wa Ramadhan. Na adhiya maarufu na nyingi zimejaa kwenye vitabu na nyuradi za Ahlus Sunna na kwenye nyuradi za ndugu zetu Mashia na kwenye vitabu vya Mashia zinazoishiria kuuaga mwezi mtukufu wa Ramadhan zinasomwa katika wiki hii tuliyokuwa nayo. Sayyiduna Zainul Abidin salawatullahi wasalamuhu alayhi, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Katika adhiya zinazopokelewa kwake ni dua ya taudii shahri Ramadhan, kuaga mwezi wa funga, kuaga mwezi wa msamaha. Lakini vile vile upande wa ndugu zetu Ahlus Sunna, akiwemo mwenye kitabu cha Tabaraka au Shekhe Mubarak na sherehe yake ya mwanawachuoni mkubwa aliyekuwepo katika mji huu wa Dar es Salaam, Sheikh Hassan ibn Amiri Ash-Shirazi, kwenye kitabu chake cha Madarijul Ula fi sharhi Tabaraka Dhul Ula, nako kuna uradi mzuri ukijulikana kwa jina la uradi wa kuaga mwezi wa Ramadhan, muwadda'un muwadda'un ya Ramadhan wadda'tuka Allah ya Ramadhan. Msalaini Mtume Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad. Kwa hivyo sisi tuliopata taufik ya kuonana katika Ijumaa hii ya mwisho ya kuuaga mwezi mtukufu wa Ramadhan ni jambo kubwa na si jambo jepesi. Lakini kubwa zaidi, Ijumaa hii ya mwisho ni kumi ambalo lina mumayizati nyingi. Ni kumi ambalo tumekusha hurumiwa na Mungu, tumekusha samehewa na Mungu. Kumi tulilokuwa nalo ni kumi la sisi kwenda peponi, na tuna uhakika sisi ambao tumefunga na tukasimama katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, bila shaka kesho kutwa tukiswali swala ya Idi Tutaondoka kwenye swala ya Idi na madhambi yote tumesamehewa, tunarudi kama ile siku ambayo tumezaliwa na mama zetu. Kwa hivyo tuna taufiki kubwa tulioweza kuhudhuria kwenye aljumaa hii ya mwisho. Lakini taufiki nyingine kubwa zaidi, aljumaa hii ya mwisho ni aljumaa ambayo kiongozi wa Waislamu wakati wake, bwana mkubwa ambaye kwa kukiri wanaompenda na kwa kukiri maadui kwamba lau kama si yeye duniani hakuna mtu anayeweza kunyanyua kidole akasema ya kwamba yeye ni Muislamu, akasema ya kwamba yeye anajifaharisha na Uislamu. Bwana mkubwa huyo ni huyu mheshimiwa aliyeitangaza siku hii ya Aljumaa ya mwisho ya mwezi mtukufu wa Ramadhan kwamba Waislamu wote duniani, pasi na kuangalia madhehebu zao, pasi na kuangalia dini zao, waangalie kitu kinachoitwa al-insaniya, waangalie kitu kinachoitwa wanadamu, watoke watathmini mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, watathmini hali ya dunia na hali ya nchi zao. Je, dunia bado inaendelea kuwa kisiwa cha amani? Je, nchi zetu bado zinaendelea kuwa na amani? Na watathmini hapo hapo nchi ambazo hazina amani, hazina utulivu. Jambo la pili, bwana mkubwa huyu akaitangaza siku hii ya mwisho ya Ijumaa ya wiki ya mwisho ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, na Ijumaa ya mwisho ya mwezi wa Ramadhan ni siku ya kutathmini na kuwafikiria na kuwazungumza wanyonge duniani. Kila anayeguswa ni kitu kinachoitwa unyonge, kila anayeguswa ni dhulma, kila anayeguswa ni mauaji, iwe ni Palestine, iwe ni Yemen, iwe ni Syria, iwe ni Lebanon, iwe ni Afrika, iwe ni Somalia, iwe ni Kongo, iwe ni africa ya Kati, iwe ni Mnyamani, iwe ni Pakistan, iwe ni Kashmir, iwe ni sehemu yoyote ambayo kuna watu ni wanyonge. Bwana mkubwa huyu akaitangaza Aljumaa ya mwisho. Jambo la pili ni siku yaumul mustadhafina ala wajhi al-ard, ni siku ya kuwakumbuka wanyonge, ni siku ya kuwakumbuka watu hawa ambao Mungu amewapa aina zote za utajiri, amewapa ardhi, amewapa na maji, alafu bado ni ombaomba, alafu bado ni maskini, alafu bado wanakufa njaa. Hao ni mustadhafun. Bwana wangu na kiongozi wangu na khalifa wa nne wa Waislamu na imamu wa kwanza katika aimmatu ahli bait na mrithi wa kiti cha Mtume Muhammad, simba wa Mungu, imamu wa mashariki na magharibi, sahaba ambaye masahaba wote walikuwa wanapopata mishkeli ya kiilmu wanakwenda kwake, mlango wa jiji la ilmu ya Mtume Muhammad, bwana wangu Amiri al-Mu'minin Ali ibn Abi Talib salawatullahi wasalamuhu alayhi. Anasema bwana mkubwa huyu, man malaka ardan wa ma'an faftaqara abadahu Allah, yoyote mwenye kuwa na ardhi yenye rutuba akawa na maji safi ya kuweza kunyeshelea mimea na kufanya kilimo, alafu akawa bado ni ombaomba, ni maskini, ana njaa, abadahu Allah, huyo hayuko na Mungu, ana matatizo. There is something going on, kuna kitu hakiko salama. You have land and you have water and also you are bado una hivyo, alafu bado ni ombaomba, unahitajia msaada, una matatizo. Wewe ni mustadhaf, wewe ni mnyonge. Una ardhi ya kuweza kulima mchele, una ardhi ya kuweza kulima mpunga, una mabonde ya kuweza kulima ngano, una ardhi ya kuweza kulima mahindi na mihogo na viazi tamu na viazi mbatata, alafu bado mnakufa na njaa. Kuna matatizo, na matatizo haya ni istidhaaf. Siku ya leo, Ijumaa ya mwisho ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, ni siku ya kuwakumbuka hawa wanyonge wanaomiliki kila kitu lakini bado ni ombaomba, wanaomiliki kila kitu lakini bado ni wagonjwa, bado wanakufa na njaa. Ni siku ya kuangalia kwa makini, kuna tatizo gani? Mustadhaf ni mustadhafun, hawajui wanakwenda wapi, msafara unakwenda wapi hawajui, wamo. Kesho wanaambiwa wana malaria, kesho kutwa wanaambiwa mna typhoid, kesho kutwa kuna UTI, kesho kutwa kuna corona, alafu ghafla corona imeondoka, ghafla kuna maradhi mengine yanakuja. Ni mustadhafun. Na ole wako uambiwe kuna maradhi fulani alafu useme hakuna, utakufa na hayo maradhi. Yani uambiwe kuna corona alafu useme hakuna corona na uvai barakoa, utakufa tu na corona. Sasa umma unaokufa hivyo ni umma mustadhafa, umma unaweza kuambiwa leo hakuna malaria, kuna UTI, na mashine zote zinasoma UTI, sio malaria. Ni umma mustadhafa, yani ni umma unaopangiwa mambo wenyewe haujipangii. Ayatullah al-Khumaini al-Azim qaddasallahu asrarahu zakiya, siku ya Ijumaa ya mwisho, tukiwa na njaa, tukiwa na kiu, tumekula jana saa 10 usiku ndio tumekula daku, na wengine wengi hawali daku, au daku lao ni kitu chepesi, maji ya kunywa au tende kidogo na maziwa basi. Kwa hiyo ni kwamba matumbo yetu ni matupu. Moja ya jambo tunalikumbuka, tunakumbuka unyonge uliokuwepo duniani. Lakini jambo la tatu la kulikumbuka katika siku hii ya leo ni muanatu shabi alfalestini, ni matatizo, ni mabalaa, ni mitihani mizito wanayokumbana nayo nambari 1 Waislamu wenzetu walioko katika ardhi ya Palestina. Matatizo makubwa wanayokumbana nayo. Kama sisi tumepata fursa ya kuweza kuswali Ijumaa ya mwisho ndani ya msikiti kama hivi tumejaa, hatujarushiwa bomu la kutoa machozi, hatujapigwa kirungu, hatujapigwa risasi zilizokuwa hai. Tutambue kwamba swalatul Jumua hivi tukizungumza, Waislamu wenzetu wa Palestina hawajaruhusiwa kuingia kuswali Ijumaa. Walioruhusiwa ni vikongwe kuanzia miaka 50 na kwenda juu. Na mwezi wa Ramadhani ni juzi juzi tu hapa wamejeruhiwa zaidi ya watu 400 ndani ya msikiti, wamepigwa watu virungu ndani ya msikiti. Kuna haja kubwa ya kukumbuka yanayojiri, yanayowakumba ndugu zetu Waislamu walioko katika ardhi ya Palestina.
Lakini na kwa kuwa katika mji mtakatifu wa Jerusalem na katika ardhi takatifu ya Palestine liko Kanisatul Qiyama. Kanisa hili ndiyo ndani yake amezaliwa Nabii Isa au Yesu au Jesus kwa wenzetu salawatullahi wasalamuhu alayhi. Nao wenzetu wa Kristo wa kule vile vile hawana uhuru wa kumwabudu Mungu kwa utulivu, hawana uhuru wa kufanya mambo yao. Ijumaa hii ya mwisho, pamoja na mazingira magumu ninayoyatambua katika kulizungumza jambo la Palestine, kwa sababu ni jambo lililogubikwa ni dhulma, ni jambo lililogubikwa ni nguvu za kimataifa ambazo haziko tayari jambo la Palestine lizungumzwe, jambo la Masjidul Aqsa lizungumzwe. Lakini tutakuwa tumemkosea Mungu tutakapokuwa hata kuuzungumza Masjidul Aqsa tumeshindwa. Tutakuwa tumemkosea Mungu na tutakuwa si viongozi wa dini kwamba yanayowakumba Waislamu Palestine, yanayowakumba Wakristo wa Palestine, haya yasizungumzwe wala yasiseme, na wala asije akanyanyua kidole mtu akasema ya kwamba kadhia ya Palestine ni kadhia siasia, ni masala ya kisiasa. La, ni uongo mtupu. Jambo la Palestine, kuna msikiti wa Waislamu, msikiti wetu uko Palestine, uko Jerusalem. Kibla chetu cha pili, cha kwanza afwan, cha Waislamu kiko Jerusalem, Palestine. Mahala alipofungwa buraki wa Mtume Muhammad ni kwenye msikiti wa Jerusalem ulioko Palestine. Mahala aliposwali Mtume Muhammad na mitume wote pako Palestine. Israa na Mi'raji ya Mtume Muhammad imefanyika katika mji wa Palestine, katika nchi ya Palestine na katika mji wa Jerusalem. Vipi utatuambia kwamba masala ya Palestine ni masala ya kisiasa na anayeyazungumza huyo anaingia kwenye siasa? Qad nara taqalluba wajhika fi as-samaa falanuwalliyannaka qiblatan tardaha fawalli wajhaka shatra al-masjidil haram wa haythuma kuntum fawallu wujuhakum shatra. Qad nara taqalluba wajhaka fi as-samaa. Aya inazungumzia kwamba Mtume alivyokuwa akiswali akielekea wapi? Akielekea Palestine, akielekea Masjidul Aqsa. Na baada ya kupita miezi 17 Mtume akabadilishwa kibla, badala ya kuelekea Jerusalem au Palestine akaelekezwa Mash'arul Haram, akaelekezwa Baitul Haram, akaelekezwa Maka al-Kaaba. Kwa hivyo kadhia ya Palestine kwanza ni kadhia ndani yake inatuhusu sisi Waislamu. Kadhia ya Palestine ni kadhia inahusu wanadamu, kwa sababu hakuna, si Ukristo wala si Uyahudi wala si Uislamu unaruhusu kumuua mtu asiyekuwa na hatia. Si Uislamu wala si Uyahudi unaruhusu kumuua mtu ambaye hana matatizo yoyote. Hatuna katika dini za Mungu. Na vitabu vyote vya Mungu, Taurati, Injili, Zaburi, Quran, vitabu hivyo vyote havikubaliani na aina zote za mauaji. Na kwa nafasi yetu tuliyokuwa nayo, tunalaani mauaji yote yanayotokea katika ardhi ya Palestine. Tunalaani kwa nguvu kubwa mauaji yoyote yanayoendelea kutokea katika ardhi ya Yaman. Tunalaani mauaji yanayotokea katika ardhi ya Syria. Tunalaani mauaji yanayotokea Libya na kila sehemu ambayo anauliwa mtu yoyote asiyekuwa na hatia. La mwisho, namwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa baraka za Ijumaa hii ya mwisho, Tanzania yetu hii Mungu azidi kuiendelea kuibakisha ni kisiwa cha amani.
Namwomba Mwenyezi Mungu umoja huu tuliokuwa nao Watanzania ambao hatujui kubaguana, sote tumekuwa ni Watanzania pasi na kuangalia huyu ni mweupe, huyu ni mweusi, tunakaa pamoja, tunaswali pamoja. Mshikamano huu Mwenyezi Mungu aendelee kuubakisha. Tunamwomba Mungu vile vile amani tuliyokuwa nao, mshikamano tuliokuwa nao, umoja wa dini zetu Waislamu na Wakristo na dini nyingine, Mwenyezi Mungu azidi kuendelea mshikamano huu kuubakisha. Lakini vile vile rais wetu wa nchi na kiongozi wetu Mama Samia Suluhu Hassan, Mungu ampe nguvu katika nguvu zake, ampe taufiki katika taufiki yake, azidi kutuongoza kwa hekima na busara aliyokuwa nayo ya kuwashirikisha watu wote na kulifanya taifa linamuhusu kila mmoja na wala halimuhusu mtu yoyote. Na mwisho, wale wote wanaomsaidia, mawaziri wote ambao wao wanamsaidia mama katika kuhakikisha jambo hili linakaa vizuri, Mungu awaangalie kwa macho yake mawili ambayo hayalali, awape taufiki katika taufiki yake na awalinde asubuhi na mchana, na sisi sote atulinde na atuhafidhi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. يقول المولى سبحانه وتعالى في كتابه المجيد: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل وسلم على سيدتنا ومولاتنا فاطمة الزهراء صلوات الله وسلامه عليها. اللهم صل على محمد وآل محمد. وصل على أمير المؤمنين وقائد الغر المحجلين إمام المشارق والمغارب أسد الله الغالب سيدي ومولاي علي بن أبي طالب صلوات الله وسلامه عليه. وصل على سبطي الرحمة وإمامي الهدى الحسن والحسين سيدي شباب أهل الجنة صلوات الله وسلامه عليهما. اللهم صل على محمد. وصل على التسعة المعصومين من ذرية الحسين زين العابدين علي والباقر محمد والصادق جعفر والكاظم موسى والرضا علي والجواد محمد والهادي علي والحسن النقي الزكي العسكري ومحمد بن الحسن صلوات الله وسلامه عليه. اللهم صل على محمد وعلى محمد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين، نقص أعداءك أعداء الدين، واختم لنا بخير منك يا أرحم الراحمين. صلى الله على محمد وآله الطاهرين، وأقموا الصلاة.